Kuku huwa zinapenda zile vizuri. Kuku ili zizale mayai mazuri, yale mayai ya yellow yale. Kuku kama nataka yani ikuwe na nguvu, iwe na nguvu, ikomale kabisa, iko na afya nzuri, na yenyewe inahitaji kukula vizuri. Kuku inahitaji kukula vizuri kama gisi mtu, na yenyewe inapenda ikule majani. Sasa ili ikule vizuri kuku, kuna chakula chake kinye wao wanakichangia, wanachangachanga, alafu inakula na kuta maki inapata afya nzuri, inapata afya nzuri pia inatoa na mayai mazuri. Leo yani nataka maki nikuoneshe mashine. Hii mashine itakusaidia sana kwa wale mwenye uko mfugaji wa kuku. Unapenda ni kuku yako ile vizuri, ikupatie mayai mazuri, pia na ziwe ziko na nguvu. Ama kwa wale mwenye anapenda aanze kufanya make biashara, aanze kupatapata pesa kidogo kidogo kufuatana maana yake na hii mashine. Na wewe karibu fuata hii video mpaka mwisho, utajifunza mambo mengi kuhusu hii biashara ya kuku hii. Biashara ya kuku ni biashara nzuri kwa sababu watu ni wengi, watu wanaongezeka, pia na watu wanapenda wakuwa wanakula vizuri. Sasa biashara ya kuku ni biashara nzuri ambayo sio ya kupuuza kwa wakati kama huyu, kwa sababu inaweza kukuletea pesa kwa kila siku, kila siku, kama gisi una gari yako ama kama ni taxi inakuletea yani pesa zako za kila siku. Sasa wenye kufuga makuku wanakuwa na lazima ya chakula cha kuku ambayo inachangwa katika hii mashini hii. Mashini ambayo mnaona hapo hivi ni mashine ambayo inasaidia kuchanga chakula cha kuku ili kuku ipate kukua na vitamini nyingi. Hii maana yake inaweza ikachanga miindi, marage, sijui masamaki, mabichu ya samaki, vitu kama hivyo, michele. Inasaidia maana kuchanga changa ile majani majani, sijui kama ni shu, unaweza ukachata shu pale, unachanga changa, unachanga changa, kwa maana yake kipindi kuku inataga mayai, inataga yani mayai yako na rangi ya yellow. Unaona? Inataga maana yake mayai ambayo yako na rangi nzuri kwa sababu kuku imekula vizuri, imepata vitamini. Pia kuku unakuta maana yake na yenyewe inakuwa kuta maana yake ni ngumu, iko na nguvu. Ndipo sasa utamaki kuku unakutana maana yake mtu anafuga kuku, lakini unakutana maana yake kuku hazichangamuki, ni za kuregea regea, sio kama zinaugua, vitu kama hivyo. Hiyo yote ni kwa sababu unakuta maana yake hazikuli vizuri. Kuku zinahitaji maana yake zikule vizuri kama gisi mtu. Sasa hii mashini inakusaidia maana yake kuchanga changa hicho chakula hicho cha kuku. Unakichanga changa, unachanga changa hiyo mashini kama gisi unavyoona hapo hivi, maana yake inachanga. Ukishamaliza kuchanga inakula. Utaona maana yake unafuga kuku za afya nzuri. Kwa wale wenye wanapenda ukutana maana yake yeye anapenda apate pesa kwa kazi ya ufugaji, lakini ukutana maana yake hujakuwa na pesa nyingi ya kununua sijui fasi, sijui ununue kama ni maminyama ili uanze kufuga, unaweza kuanza kununua hii mashine. Hii mashine kwa sababu inatumia, maana inanunuliwa pesa ndogo, pia ni mashine ambayo inakusaidia kupata pesa kwa haraka. Kwa sababu hii mashini haifanyi chakula cha kuku tu. Hii mashini inafanya chakula cha bata, inafanya chakula cha sungura, inafanya chakula cha mbuzi, inafanya chakula cha kondoo, inafanya chakula cha ng'ombe, inafanya chakula cha samaki. Hiyo vitu vyote Afrika wanavifuga. Na hiyo vitu vyote vinahitaji chakula yenye ilipitia mwayo mashini. Sasa kama uko mtu ulikuwa maki na mawazo, unasema uko na pesa yako ndogo, haujui utafanya kazi gani. Unaona? Unakuta maki uko na pesa ndogo, una mipango mirefu, unaona kwa uifikie ni virefu sana, iko mbali. Naweza kukushauri nunua hii mashine. Nunua hii mashine kwa sababu inauzwa pesa ndogo. Anza na mashine ndogo kwanza, kama kisi unaviona hapo kisi inafanya kazi. Uanze kutengeneza chakula. Hicho kipindi unatengeneza chakula, hiyo chakula baadaye unakuwa unaiuzisha. Chakula maana utauzisha kwa watu wengi, kwa fuga kuku, kwa fuga bata, kwa fuga nguruwe, unaona, kwa fuga sijui samaki. Itaweza maana kuingizia pesa pole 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 pole. Sawa sawa za kujikutana na mambo ya kufuga umeiacha, akili yako umetupia kununua tu hizo mashini za kufanya chakula Ya hiyo nani maminyama hiyo sijui manguruwe, mang'ombe, vitu kama hivi. Inatakiwa maana yake mtu kukua maana yake na kitu kibao cha kuingizia pesa. Kitu cha kuingizia pesa iko modele mingi. Hiyo nayo maana yake ni kinyegeza kuingizia pesa kwa haraka sana, kwa sababu watu wengi wana mifugo, iwe Tanzania, iwe Burundi, iwe Kongo, sijui kama ni Uganda, Kenya, popote pale unaweza ukafanya hicho chakula na kikatembea kikauzikana sana, kwa sababu hiyo minyama inakula kila siku. Nguruwe zinakula kila siku, ng'ombe zinakula kila siku, mbuzi, vyote vinakula kila siku, kuku zinakula kila siku, samaki na zingine zinakula kila siku. Sasa zinahitaji chakula hiki cha kuchangiwa hivi ili zikuwe vizuri na zikuwe na afya nzuri. Pia na wafugaji wanajua kama hicho chakula ni chakula kizuri, kinaongezea vitamini. Sasa kwa yule mwenye unapenda kufanya biashara ndogo kabisa, usizubae, usizubae, amuka, nunua mashini, tengeneza chakula chako, funga vizuri, pelekea wateja, tafuta soko, utapata soko kubwa hadi wewe utashangaa. Kwa mwenye anafuga kuku, anapenda kuku ziwe na afya nzuri, zikuwe ziko nguvu, na yeye anahitaji kununua hiyo mashini ili afuge kuku zake zipate kuwa ziko na afya nzuri. Pia mwenye kuuzisha mayai na mwenyewe anahitaji hii mashini kwa sababu itamsaidia kupata mayai ya rangi ya yellow ama rangi ya jaune. Hii mashini itakusaidia kupata mayai ya rangi ya mzuri, na mayai yako itatembea sana, itauzikana vizuri sana mbio mbio mbio, kwa sababu una mayai mazuri kuzidi wengine wote. Unaona? Pia utaona manake kuhusu mambo ya kukulisha kuku. Kipindi unakuwa na hiyo mashini, na gharama ya chakula cha kuku inapunguka. Unaona? Gharama ya chakula cha kuku inapunguka kwa sababu kuna majani mengine utajichumia tu, kuna majani mengine utarogota tu, unaona? Unasafisha, unachanga changa, unaona? Kuna vitu vyenye utamaki utapata kwa bei chini, vyenyewe vinaweza vikasaidia ili gharama yako ya kuku ipate kupungua na zipate kukula vizuri. Ningependa nijifunze mimi kutoka kwako kuhusu hiyo biashara ya kuku. Kama unaifanyaka, unaweza kutuambia jinsi unaifanyaka, na kama una lazima hii mashini, tuambie kama una lazima ya mashini, ama kama ushawahi kusikia kuhusu hii mashini, tuandikie hapo hivyo ili tujue nini umejifunza kupitia hii mashini. Pia tunakuomba sana subscribe katika channel yetu, sambaza hizi video ili kila mtu apate kuona na apate kujifunza kitu, ili tupate kuendesha taifa letu ipate kushimama nguvu imara. Usisahau kusubscribe, ujiandikishe pia na usambaze. Tukutanane kule juu. Ciao.